Na mtazamaji wa PMTV Tanzania, karibu katika update za PMTV na kusogezea hapa yale yanayojiri wakati wote. Endelea kuwa nasi, lakini pia nakukumbusha kuwa na PMBet, kumbatie PMBet kwani sehemu sahihi ya kupata yale unayoyahitaji yote ni kupitia pmbet.co.tz. Ushindi mkubwa zaidi wa pesa taslim, lakini pia magari yanatoka kila kukicha. pmbet.co.tz, jiunge hapo ili uwe familia. Sasa ninayo taarifa kwa umma kutoka Jeshi la Polisi Tanzania, ambapo leo tarehe 15 mwezi wa 9 2025 Jeshi la Polisi Tanzania limetoa taarifa hii ambapo linasema Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kutoa taarifa kuwa lilifungua jalada la uchunguzi na linaendelea kuchunguza tuhuma mbalimbali ambazo amekuwa akitoa Humphrey Harrison Polepole toka Julai 2025. Tuhuma ambazo ametoa na anaendelea kuzitoa kulingana na jinsi alivyozielezea zinaashiria uwepo wa makosa ya kijinai na kwa mujibu wa sheria zinahitaji ushahidi wa kuthibitisha zitakapowasilishwa mahakamani. Tuhuma hizo amekuwa akizitoa kupitia mitandao ya kijamii. Baada ya kufungua jalada na kuanza uchunguzi, jeshi la polisi mbali na kukusanya ushahidi limekuwa likifanya jitihada za kumpata ili aweze kutoa maelezo ama ushahidi na vielelezo vitakavyothibitisha tuhuma hizo ili kuwezesha hatua zingine za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria, na ndivyo utaratibu wa kisheria ulivyo. Hivyo jeshi la polisi kupitia taarifa hii linaendelea kumwelekeza afike katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili aweze kutoa maelezo ama ushahidi kuhusiana na tuhuma ambazo amekuwa akizitoa kwa umma kupitia mitandao ya kijamii. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, ambapo hapa pia kuna sauti akitoa ufafanuzi kuhusiana na hii hatua ya Polepole anatakiwa kuripoti ofisi ya DCI. Tumsikilize hapa, lakini wewe pia toa maoni yako kulingana na utendaji wa jeshi la polisi, lakini vile vile yale anayoyasema Humphrey Polepole kwa hatua hii atajitokeza kwenda kutoa ushirikiano, kwa maana tumeona amekuwa akitoa taarifa mbalimbali, lakini pia yeye mwenyewe hajajitokeza hadharani na kuonyesha kwamba yupo wapi ili aweze kutoa ushirikiano ambao jeshi la polisi nao limemtaka hivyo. Hii ni PMTV Tanzania na hizi ni update za PMTV. Tumsikilize hapa msemaji wa jeshi la polisi akitolea ufafanuzi wa taarifa hiyo ambayo imetolewa leo mapema tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2025.
Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kutoa taarifa kuwa lilifungua jalada la uchunguzi na linaendelea kuchunguza tuhuma mbalimbali ambazo amekuwa akitoa Humphrey Harrison Polepole toka Julai 2025. Tuhuma ambazo ametoa na anaendelea kuzitoa kulingana na jinsi alivyozielezea zinaashiria uwepo wa makosa ya kijinai na kwa mujibu wa sheria zinahitaji ushahidi wa kuzithibitisha zitakapowasilishwa mahakamani. Tuhuma hizo amekuwa akizitoa kupitia mitandao ya kijamii. Baada ya kufungua jalada na kuanza uchunguzi, Jeshi la Polisi mbali na kukusanya ushahidi limekuwa likifanya jitihada za kumpata ili aweze kutoa maelezo au ushahidi na vielelezo vitakavyothibitisha tuhuma hizo ili kuwezesha hatua zingine za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria, na ndivyo utaratibu wa kisheria ulivyo. Hivyo, Jeshi la Polisi kupitia taarifa hii linaendelea kumwelekeza afike katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili aweze kutoa maelezo au ushahidi kuhusiana na tuhuma ambazo amekuwa akizitoa kwa umma kupitia mitandao ya kijamii.